Lakini kwa nafasi ya pekee niweze kuwapongeza sana waheshimiwa madiwani wa wilaya ya Momba, kwa maana halmashauri ya Momba, kwa ushirikiano walionipa katika kinyang'anyiro ambacho tumetoka kumaliza tarehe 1 mwezi wa 10. Walikuwa msaada sana kwangu kwa maana ya ushindani uliokuwepo. Kwa naomba niwapongeze mara mbili tena. Lakini pili, mimi naamini katika haki. Kwa na nipende kuhamasisha ndugu zangu wa wakuu wa idara, kila mmoja kwa nafasi yake aweze kutimiza wajibu wake. Mimi sio muumini wa majungu. Ninyi fanyeni kazi, muamini kwamba mimi niko upande wenu, ninyi mtimize tu wajibu wenu. Tuna mkuu wa wilaya mpya, tuna mwenyekiti wa chama wa CCM mpya, kwa mambo yamebadilika. Yale makasoro makasoro kusema CCM wanafanya hivi wanafanya hivi, mambo yamebadilika. Kila mmoja atimize wajibu wake, sisi hatutamuonea mtu. Kila mmoja atimize wajibu wake, afanye kazi. Sisi adui yetu namba moja atoke kwa naye ni yule ambaye atakuwa anaikwamisha CCM. Huyo tutahangaika naye. Lakini kama unatimiza wajibu wako, sisi wewe utakuwa ni rafiki yetu, kwa sababu tumedhamiria kabisa kuhakikisha kwamba tunatatua shida za watu wetu. Kama tunavyoamini sisi kama CCM ndo wenye duka, lakini wauza duka ni nyinyi. Kwa maana vile mnavyofanya nyinyi, maana yake sisi huku nje tunaonekana. Kwa mimi kwa maneno haya mafupi napenda kuhakikisha kwamba sisi kama chama tuko nyuma yenu, lakini mtimize wajibu wenu. Mimi sitaishi kwenye majungu, kwa sababu mimi na of course hiki chama mimi sio mgeni, nakijua. Kuna wana CCM wenzetu wengine kwa sababu ya kutaka kutimiza masuala yake, mtumishi akimkwamisha anaanza kusema tutakuazimia. Mimi nataka kusema kwa utawala wangu wa miaka 5 hakuna mtumishi wa umma atakayeazimiwa bila kuwa na makosa. Yaani kwa hila za nje. Mimi kama mwenyekiti wa CCM ambao ni kiranja namba moja kwenye Chama cha Mapinduzi anayesimamia chama na serikali, nataka niwahakikishie usalama wa hali ya juu kabisa. Nikiona nalalamikiwa nitataka ni consult na ofisi ya mkurugenzi, kama DC hivyo hivyo nitaongea na DC. Kwa unapotoa matamko kama chama nakuwa nimejiridhisha. Hatutaki ubabaishaji yani. Kwa maneno haya mafupi mimi naomba niwatakie kikao chema. Vile niwakaribishe watumishi wote wa halmashauri ya Momba, kama kuna changamoto yoyote ile ambayo wewe unaweza kuona inakutatiza, muone mwenyekiti. Kwa sababu kwenye wilaya wasemaji tuko wawili, tuko mimi na katibu. Au wengine kama ni issue ya wilaya ni wababaishaji. Kwa sababu lazima sisi tutasema kwa niaba ya chama. Kwa kusiwepo na watu wanakuja wanawatisha, wanafanya nini? Kwa sababu tunataka sasa kubadilisha ule mwelekeo ule wa ubabaishaji, tuende kwenye kufanya kazi. Kwa maneno haya mafupi naomba niishie hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.